Ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Thalathatun umur akhbara biha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam annaha satadhhar wa qad dhaharat. Mambo matatu aliyoyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, yapo mengi sana ambayo Mtume aliyaeleza kwamba yatatokea dunia itakapokuwa inakwenda mwisho, lakini hasa ni kutokana na madhambi ya wanadamu wenyewe, na yote tayari yametokea, yapo duniani na yanampata mmoja baada ya mmoja, na wanaipata jamii baada ya jamii, na yanaipata nchi baada ya nchi. Haya ni madhambi ambayo tumeyafanya sisi wenyewe wanadamu. Dunia hivi sasa imejaa madhambi, na haya madhambi sababu mwanadamu amesahau kurudi kwa Allah. Lakini lazima tujikumbushe sisi wenyewe Waislamu. Uislamu wetu tumeuacha pembeni, tumemsahau Allah, tumempuuza Allah, tumemtelekeza Allah. Rasulullah ndiyo hatuna thamani naye alayhi salatu wassalam. Tumeutelekeza mwongozo wa Qur'an, tumetelekeza manhajul Qur'an, tumetelekeza nuru ya Qur'an, tukamchukua Rasulullah kwamba ni kiumbe wa pili ambaye anayefuatia baada ya mifumo ambayo ipo duniani. Rasulullah hana thamani. Waislamu vichwa vyao vimejaa mambo mengi ya ajabu. Waislamu hawajui dini yao. Nilikuwa siku moja ninafuatilia kipindi cha Sheikh Masawe hafidhahullah, Muislamu anaulizwa Suratul Masad, haelewi chochote, ambayo ni sura ya kawaida kwa watoto wadogo madrasa. Anamuuliza wa kwanza, wa pili. Subhanallah, huu ni mtihani. Kipindi ambacho kinatembea mitaani, Kishki TV kuuliza maswali, yani unagundua kabisa kwamba namna gani Waislamu walivyo. Siku moja tupo pahala tunakula chakula, mwaka jana mwezi wa 12, tunakula baada ya salati al-isha. Waislamu wanajadili kuhusu klabu mbili hizi za Tanzania, wachezaji walio wasajili wakubwa, vichwa wapo bomba, sijui kimesajiliwa kichwa, sijui mguu, sijui ukucha, vitu vya ajabu ajabu. Mmoja katika wao nikamuuliza, Imamu Shafi'i ni nani? Nani Imamu Shafi'i? Akakaa kimya, na baraza lote lile tulikuwa tunakula chakula kama nimewapiga sindano ya ganzi. Akasema ni mwanazuoni kama mwanazuoni. Kaambia ndiyo, ni mwanazuoni, ni mwanachuoni. Ni nani? Kazaliwa mwaka gani na amekufa mwaka gani? Waislamu hawajui. Lakini hawa Waislamu hawa hawa wanamjua mchezaji aliyesajiliwa kutoka Ufaransa kuja timu ya Real Madrid. Inawezekana ametoka nchi jirani hizo, amekuja kucheza hapa Tanzania. Wanajua hata mshahara anaopata. Ukimuuliza yeye mwenyewe namna ya kuoga tahara yake haijui. Madhambi yamekuwa mengi, ulevi umekuwa mwingi, mirungi ni hatari. Kulikuwa kuna ugoro unajulikana, ugoro wa Tanga. Hivi sasa juzi nakuta Kariakoo imeandikwa ugoro kutoka Kenya. Kwa ina maana ugoro wa Kenya hivi sasa utakuwa ni division 1.7. Waislamu wenzangu, na katika watu ambao hivi sasa tumegeuzwa, tumekuwa tumeharibiwa ni sisi Waislamu. Hali imekuwa mbaya, ulevi umekuwa mwingi, wanadamu mnauana nyinyi kwa nyinyi, mnakabana, mnatoana roho, mnapigana risasi, mnapigana bastola, mnanyang'anyana mali. Unachukua mali ya mtu, unachukua mke wa mtu, unachukua mume wa mtu. Uzinifu umekuwa mwingi. Hii ni hatari. Watoto nje ya ndoa wamekuwa wengi sana. Nani wa kulaumiwa? Wizi umekuwa mwingi sana. Tunauana sisi kwa sisi, dhulma, dhulma. Yaani mtu anachukua mali ya mtu kwa nguvu, kwa kiburi, kwa jeuri, kwa madaraka, kwa bastola. Huyu naye anaruka usiku, mtu wa IT Akitua asubuhi hela ya chai hana. Tunakwenda wapi wanadamu? Sasa dunia hivi sasa imekosa raha. Wanakuwa wanazungumza watu duniani kwamba kuna baadhi ya nchi duniani hawana raha, wananchi wake wanakosa raha. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya mambo matatu. Jambo la kwanza, tamanni almaut min shiddati albala wadhulm wa faqdu raha. Katika mambo ambayo wanadamu wakiyafanya madhambi watu watakuwa wanatamani kufa. Sababu ni nini? Mabalaa, dhulma, unyang'anyi utakuwa mwingi, watu watakosa raha. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhraja al-Imam al-Bukhari fi kitab al-Fitan ma'a al-Fath wa Muslim fi kitab al-Fitan wa Ashrat as-Sa'a an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la taqumu as-sa'a, qiyama haitosimama. Yani miongoni mwa alama kwamba qiyama ipo karibu, hatta yamurra ar-rajulu biqabri ar-rajul, mpaka mtu atakuwa anapita kwenye kaburi la mtu aliyekufa. Fayaqul, anasema, anatamani, ya laitani makana, natamani bora ningekuwa nimekufa kama huyu. Dhulma imekuwa mbaya, mtu anatamani, amefanyiwa uovu, ameonewa, amedhulumiwa, amenyang'anywa mali yake, anachukuliwa mali yake, anapigwa kisu, anafanyiwa uovu mbaya, dhulma, wizi, ukabaji. Yani mtu anatamani bora afe. Mtume alibashiri kwamba dunia itakosa raha, wananchi wanakosa raha, na humu humu msikitini kuna watu hamna raha ya kuishi, bora niondoke, haisaidii, hali ni mbaya. Hilo ni la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alilieleza. Katika hili la kwanza, hadithi ya pili, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walladhi nafsi biyadihi, Mtume aliapa mbele ya masahaba akiwepo Abu Huraira, walladhi nafsi biyadihi, naapa mimi Muhammad, uhai wangu upo mikononi mwa Allah, la tadhhabu dunya, dunia haitoondoka, dunia haitokwisha, hatta yamurra ar-rajulu ala al-qabr, mpaka atakapopita mtu makaburini, fayatamarragha alaihi, atakuwa anajigaragaza pale juu, anatamani. Wayaqul, anasema ya laitani, natamani, kuntu makana sahib hadha alqabr, bora mimi ningekuwa na mimi katika hili kaburi. Kwa nini? Mtume akasema walaisa bihi, hana tatizo lote, walaisa bihi dain, hana deni, hadaiwi, illa albala, isipokuwa mabala. Rawahu Muslim fi kitab alfitan, hadithi ya 34. Yani mtu anatamani, kuna watu leo wanatamani, amefanyiwa mambo mabaya, amedhulumiwa, amepigwa, amesingiziwa jambo hajalifanya, amefukuzwa kazi, ameachishwa kazi, amewekewa mizengwe, anafika pahala yeye na familia yake hawajui wanakula nini, kazi zake zimeharibiwa na mtu ananyang'anya hela, asema bora ningekufa. Hapa ndipo mlipofikia wanadamu. Wakulaumiwa ni nani? Surati Shura, Allah anasema wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Misukosuko, vimbunga, ukame, maradhi, bifu nyinyi kwa nyinyi ni sababu ya yale ambayo yaliyofanywa na mikono yenu. Wayafu an kathir, Mwenyezi Mungu kuna mengi anayaacha. Watanzania wanasema wayafu an kathir, Allah anapotezea, lakini kama angekuwa hapotezei ashatuondoa sote. Sasa haya ni mambo ambayo yanatokea. Katika hayo, jambo la pili ndugu zangu, hili lipo linaonekana ni sababu ya Waislamu wana jambo moja wameliacha, tutakuja tutalitaja hapa. Nudratu aimmatul masajid, maimamu misikitini watapotea, watakuwa hawaonekani, maimamu watakimbia misikitini. Ndiyo maana unakuta katika misikiti mingine unakuta kuna kofia na joho na kuna kanzu, Misikiti mingine ina kofia 2 mpaka 3. Yani atakayepatikana yoyote muda wa swala dei waka anaswalisha. So maimamu hawana thamani. Maimamu hawana thamani. Hao maimamu usiseme walimu wa madrasa. Ukifika walimu wanasomesha Qur'an, Allahumma ighfir lahu warhamu. Ukienda kwa wafanyakazi wa misikiti ndio hapana. Msikilize Rasulullah alivyosema. An Salama ibn al-Hurr radiyallahu anhu qala, Salama ibn al-Hurr anasema qala sallallahu alayhi wasallam, yati ala ummati zamanun, utafikia umati wangu watakuwa na kipindi, yaqumuna sa'atan, watasimama kwa muda wa saa msikitini, wanamtafuta imamu wa kuswalisha, la yajiduna imaman yusalli bihim, hawampati imamu wa kuwasalisha. Rawahu Ibn Majah fi sunanihi wa Ibn Sa'd fi tabaqat. Misikiti maimamu hawapo, misikiti michache mno. Sababu gani? Nyinyi waumini nyinyi hamna thamani na maimamu. Nyinyi watu wa Uislamu hamna thamani na maimamu. Mnaweza mkasema kwamba inakuwaje? Na nazungumza na nyinyi Waislamu, hili linawahusu. Maimamu hawana thamani, wanaishi maisha mabaya, wanaishi maisha ya njaa, wanakufa vibaya na watoto wao, mpaka inafika imamu anakuwa dhalili. Uislamu inakuwaje namna hii? Watu wa Qur'an, Ahlul Qur'an wanaishi maisha mabaya. Imamu inabidi aende anasepa, anakwenda kutafuta maisha, anakwenda fantashiru, anakwenda huku, anakwenda huku, anakwenda huku. Atakayeswalisha ndiyo huyo huyo, ndiyo huyo huyo. Maimamu wana maisha mabaya, walimu wa madrasa wana maisha mabaya, watu wa Qur'ani wana maisha mabaya. Na tunapoomba sisi inakuwa ni tabu, mpaka inafika pahala shekhe anaitwa mkusanya kodi, shekhe anaitwa Shekhe Mizinga. Sema ukikutana huyo shekhe ana mashine na kuandikia hapo hapo na anakupa na risiti. Lakini ndugu zangu katika imani, Rasulullah aliambiwa shair, tunga mashairi, na hakuwa mtunga mashairi. Rasulullah aliambiwa kahin, ni mganga kohani, hakuwa mganga wala kohani. Rasulullah aliambiwa ni majnun, ni mwendawazimu, na hakuwa na tatizo la akili. Rasulullah aliambiwa ni abtar, hana kizazi, wakati amepata watoto 7. Kwa Bi Khadija watoto 6, na kwa Maria al-Qibtiyya radhiyallahu anhuma mtoto mmoja Ibrahim, alikuwa na watoto 7, lakini bado alimuita abtar. Mtume Musa alayhi salam aliambiwa adar. Mtume Musa aliambiwa kwamba anabusha. Angalia hawa, kama mitume wa Mungu walitukanwa. Mashekhe tujiandae kupewa majina yoyote. Shekhe Urojo, Shekhe Ubwabwa. Shekhe anapenda ubwabwa mweupe sana huyu. Huyu shekhe kwa mishikaki. Yaani ukimwita kwenye shughuli yako huyu shekhe muandalie mishikaki. Huu ndio ukweli. Kwani unadhani mimi naishi mbinguni? Naishi na nyinyi, nayaona na nayasikia. Inapigwa simu, anaangalia simu, ana shekhe fulani huyu anataka kuomba huyu. Sasa inafika pahala maimamu misikitini hawapo. Hivi nawaulizeni Waislamu, hivi mnajua kodi za nyumba za maimamu wenu? Mnajua kodi za walimu wa madrasa? Hii ni Januari, watoto wenu wote wamekwenda katika shule hizi za secular, nursery, primary, middle school, O level, A level, mpaka vyuo. Tumewapeleka watoto wetu mpaka leo, na mimi nikiwemo. Na kuulizeni, tumepeleka ada kwenye madrasa za kusomesha Qur'ani? Mwalimu wa madrasa akidai hela yake, tena madrasa ada buku buku jero, madrasa nyingine buku tano, madrasa nyingine hizo chache mno, buku 10 mpaka buku 50. Na mtoto akirudishwa madrasa kutoka nyumbani, wazazi wanasema huyu ustadhi huyu wa chuo anapenda hela sana sana. Yaani ustadhi madrasa wanapenda hela sana. Na kuulizeni nyinyi Waislamu wote kuanzia ngazi ya chini, mjumbe wa nyumba 10 mpaka kwenda juu, Pamoja na dunia nzima, nakuulizeni, nani asiyopenda hela? Misikitini maimamu watapotea. Kwa nini wanapotea? Qala ahlul ilm, wanachuoni wanaitafsiri hadithi wanasema, wadhalika likathrati aljahli, kwa sababu ujahili utakuwa umeenea, wa umumu alfasad, ufisadi, madhambi yatakuwa mengi, wa adamu ihtimami bimakanati alaimma walulama, na kuto kujali thamani ya mashekhe pamoja na maimamu. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanatokea hivi sasa, hii hadithi ndugu zangu, hadithi ya ajabu sana sana sana. Na kusomea hii hadithi na kutafsiria, halafu kila wewe angalia, wewe na mimi tumo hatumo. Lakini katika hadithi hii hachomoi yoyote. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna rajulan min ahli aljanna. Nisikilize vizuri sana. Kuna mtu mmoja katika watu wameingia peponi. Ameingia, ni mtu wa peponi, anakula bata. Wanasema Watanzania, anakula bata. Na sijui kwa nini amechaguliwa bata. Kwa nini asiwe mbuzi? Kwa nini si kondoo? Kwa nini ni bata? Watu wa adab, watu wa fasihi kwenye literature wanasema ukiwapa msemo huu anaweza akaandika kitabu, kwa nini ni bata si kuku. Sasa inna rajula min ahli aljanna, mtu mmoja katika watu wa peponi anakula raha sana. Istadhana rabbahu fi zar'i, alimuomba Mungu ruhusa ya kulima peponi. Akamwambia naomba nilime. Kwa mfano kama mtu kama wewe unaambiwa na tajiri, kaa hapo usifanye kazi, kila mwezi nitakupa milioni 3, kodi nitakulipia, mwanao nitamsomesha, gari hii ya kutembelea. Alafu unamwambia siku moja, unamwambia mzee, siku moja naomba hebu niruhusu angalau niwe ninachota chota maji kidogo hapo, niende nikauzeuze maji. Angalia neema ulionayo, mwenzako anaitamani. Sasa istadhana rabbahu fi zar'i, huyu bwana alimuomba ruhusa Mola wake katika kulima, alime peponi. Kioja hii. Faqala lahu, mtume akamwambia, faqala lahu, mtume anasema, Allah anamwambia mtu wa peponi, alasta fima shi'ta, si nimekuruhusu ule neema zozote peponi uzitakazo? Shida ya nini kwenda kutoka jasho? Utatoka jasho, utanuka kikwapa, na peponi hamna kikwapa. Tatizo wewe unataka nini wewe, raha zote hizo? Qala, yule bwana wa peponi akasema, bala, najua nipo kwenye raha, lakini niruhusu nilime. Angalia raha za peponi. Akaambia, walakin uhibbu an nazra, mimi napenda nilime. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruhusu. Fabadhara, akapanda mbegu peponi, akalima, akapanda mbegu. Allah anamwangalia tu. Fabadara tarfa nabatuhu wastiwauhu wastihsaduhu, ikawa mimea yake imeota vizuri, ikaota mpaka mle ndani, ikawa mimea imekuwa mikubwa sana sana sana. Fakana amthala aljibal, ile milima, mimea mle peponi ilikuwa iliota mpaka ikawa kama milima peponi. Allah anamwangalia tu. Fayaqulu Allah dunak ya ibn Adam, baada ya kuwa amemuona amelima bado anatamani. Mungu akamwambia dunaka ya ibn Adam, mwanadamu inatosha wewe, mwanadamu wewe inatosha. Allah akamwambia fa innaka la yushbi'uka shay'un, rawahu al-Bukhari. Mwanadamu hushibishwi na kitu, hushibishwi na kitu. Mimi nikiwa na buku 20 hapa, ukinipa buku 2, mimi ni Sheikh, siachii, nitachukua. Ndivyo nilivyo na ndivyo ulivyo wewe na ndivyo alivyo na kiongozi wako. Yaani mtu anatamani kila kitu duniani kiwe chake. Ndio maana unawaona viongozi duniani, marais hawa wanataka watawale milele wao kama wao, hataki aondoke. Ondoka mwanangu, wengine wale, acha roho mbaya. Utatawala mpaka wapi? Huyu Rasulullah. Kuna watu hawataki kuachia madaraka, na kuna mwingine anasema msikitini, yani mimi siondoki hapa msikitini, labda mniondoe jeneza. Hipo msikitini hapa. Ukimuuliza, anakula nini? Hamna chochote, basi tu kiki. Sasa kama huyu msikitini anasema siondoki hapa labda kwa ngumi, haya huyu aliyoko katika madaraka anakula atakacho kwa wakati akitakao na anatoa amri atakayo. Ukimwambia muda wako umekwisha, ambia hapana, lazima awapate wapambe wa kuongeza muda.
Tunakuongeza wewe, ndio wewe, wewe kama wewe, wewe kama wewe, mpaka wapi? Utakufa mwanangu, ondoka kiongozi wewe. Huyu ni mtu wa peponi. Na haya mambo duniani tayari yametokea. Kuna watu hawaachii madaraka, na ukimwona mtu haachii madaraka usigombane naye, achana naye, ipo siku Mungu atamchukua. Jambo la mwisho katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja, ambalo ni jambo moja lakini limebeba mambo matano, na katika mambo matano kuna dhambi moja ina adhabu tatu. Wanasema yusabuna bi akhbathin wa akhtari al-amrad al-fattaka, wanadamu watakapofanya madhambi watapatwa na madhambi, watapatwa na maradhi mabaya na hatari na maradhi angamizi. Sikiliza hayo. Ana Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Umar anasema aqbala alaina Rasulullah, siku moja Mtume alituelekea kama nilivyoelekea mimi katika khutba, na kuna watu hivi sasa wananiangalia online hivi sasa. Kwa hiyo kama nilivyoelekea, nyie mnaniangalia usoni na mimi nawaangalieni usoni. Asema aqbala alaina Rasulullah faqal, Mtume akasema ya ma'shara almuhajirin, nyinyi muhajirin mliopo hapo. Siku ile ina maana masahaba wengi waliokuwepo mbele ya Rasulullah waliokuwa wamewahi kufika pale darasani walikuwa ni masahaba wengi waliotoka Maka, ndio wanaitwa muhajirin. Ya ma'shara almuhajirin, nyinyi muhajirin, khamsun, madhambi matano, idha btulitum bihinna, mtakapopewa mtihani mkayafanya, mkiyafanya madhambi matano, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na muomba Mwenyezi Mungu akulindeni nyinyi muhajirin na ansar, msije mkayaona. Mtume aliwaombea dua wasije wakayaona. Mtume akasema la kwanza katika haya madhambi matano, mimi wewe ama nchi ama duniani, je, yapo hayapo? Mtume akasema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, ikiwa uzinifu, kusagana, kulawitiana kutakapokuwa kumeenea duniani, hata yu'linu biha, mpaka wakatangaza, wakaona ni haki ya mwanadamu, ni haki ya mwanaume na mwanaume, mpaka wakaona ni haki ya mtu ni mtu, kwamba hawakuona ni uchafu. Illa fasha fihim taun, uzinifu ukiwa mwingi wataletewa ugonjwa taun. Pili, wal aujaa, wataletewa maradhi lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, wataletewa maradhi ambayo wenzao waliotangulia hawajapata kuugua hayo maradhi. Corona huyo, Corona, Mr. Corona anaitwa mshikaji Corona, anakaba sana. Corona hana adabu. Dunia nzima imefeli. Watengeneza nyuklia duniani wamefeli, wako ndani kwenye msiba wa Eda, wamefiwa European country. Watengeneza sumu waliokuwa wakiuza silaha kugombanisha nchi na nchi wamefeli, wamefeli wote. Sababu ya nini? Corona. Dunia ambazo ni tajiri sana na wana madaktari wataalamu wazuri sana, corona haonekani, hana harufu, hana alama. Watu wote hivi sasa tumepatwa na hofu, maradhi haya. Na ni kweli maradhi yapo na madhambi haya yapo. Angalia duniani, kuna nchi nyingine duniani mpaka taasisi za kimataifa wanasema ni haki ya mwanamume na mwanamume jinsia moja kuoana. Mashaitani wakubwa. Naomba serikali ya Tanzania, naomba viongozi wa serikali ya Tanzania na kuanzia kiongozi wa nchi hii na bunge lote, nawaomba kiongozi yoyote ndani ya nchi ya Tanzania asituletee mazungumzo kwamba ni sababu ya demokrasia akatuletea uchoko. Kama ni uchoko, chokoaneni wenyewe viongozi, tena mshike adabu, msizungumze kwa kodi ya wananchi mkatuletea ufala pale bungeni. Na wallahi mkizungumza hilo tutawatwanga na fimbo barabarani, na kuna wengine mtapigwa fimbo hamtajua anawapiga fimbo. Naomba hiyo mchukue, niulizeni mwenyewe Rusaganya, hatuwezi kukoseana adabu namna hiyo. Ina maana Ulaya wakipata maendeleo na nyinyi mnayataka, wakiwa mafala na nyinyi mwe mafala. A'udhu billahi, nyinyi mafala. Siku moja namwangalia mtu mmoja Anazungumza, anasema dunia imebadilika, wenzetu wameona bangi inaweza ikatumika kwa njia nyingine. Bangi vuta wewe teja. Halafu siku hizi Tanzania inaitwa oxygen. Watu wa Kigoma kule hawezi kujua, lakini jiji la Dar es Salaam, maanake Tanzania Dar es Salaam, huko kwingine kote huko Tandale tu, huko kwingine Tandale. Dar es Salaam, Dar es Salaam Tanzania dunia nzima ziko mbili. Ya kwanza Brunei, mji mkuu wa Brunei unaitwa Dar es Salaam. Kijikisio kidogo, wana hela hatari, neema ipo. Dar es Salaam ya pili ya Bongo, lahum Dar es Salaam inda rabbihim, nyumba ya amani. Na ndio maana Dar es Salaam raha. Na ndio maana siku moja Sheikh Kishki hafidhahullah aliichambua nyumba ya raha, jiji la raha, na kila raha ina gharama, na raha ya gharama ni gharama. Sasa uchafu, naiomba serikali, please, our government times please, msithubutu na asithubutu kiongozi yoyote kuleta habari ya uchoko in this country. Tafadhalini, tuadhibiwe na Allah kwa madhambi mengine, si uchoko. Dhambi ya pili, walam yanqusu almikyala walmizan illa ukhidhu bisinin wa shiddati almauna wa jawri sultani alaihim. Sikiliza vizuri, dhambi ya pili, na hii ipo duniani, ipo na Bongo ipo. Mtume alizungumza wakati ule yupo Madina. Kama angelizungumza wakati ule wewe ndiye upo pale, ungemfanya nini Mtume? Sasa na mimi ninazungumza aliyosema Rasulullah. Je, utamaindi humaindi? Wewe ukimaindi mind, alafu unakasirika kama mkunywa juisi ya ndimu, kufilia mbali. Mimi namtaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sikilize Mtume anasema, walam yanqusu almikyala wal mizan, kama wanadamu watafikia kupunjana katika mizani, katika mizani wamepunjana katika kuuziana, illa ukhidhu bisinin, wataadhibiwa kwa ugumu wa maisha. Bongo mnayo hiyo, Bongo mnayo. Wa shiddatul mauna, na ugumu wa maisha, Bongo mnayo hiyo yote yote. Kama vile Muhammad alikuja Tanzania sallallahu alayhi wasallam, angalieni frames zilivyofungwa, biashara hazitembei, watu wanaishi maisha magumu, wanaishi maisha magumu. Wale matajiri wenye uwezo wao hawezi kukaa hapa, anaondoka. Utacheza na mimi maskini, lakini mtu mwenye hii anaondoka, usimchezee, anakwenda kuangalia wapi barabara inafanya kazi. Washidatul mauna, wa Tanzania mnayo hii. Wajauri sultani alaihim, na kuwapata viongozi jeuri kwao. Hiyo ngoma mnayo. Huyu ni Muhammad. Kama alikuwa anawaona wabongo, ugumu wa maisha upo na tunapunjana. Nakumbuka 2009 nimewahi kupigwa gunia la mkaa, nusu vumbi nusu mkaa mimi. Halafu angalia mtu mwenyewe ananipiga hiyo bei, kanidhulumu. Sasa mtu mwenyewe shekhe, hela yenyewe lazima niitafute kwa Taiba Lasma, akanipiga. Nafika nyumbani na mwaga gunia nusu, nikasema wallahi simwachi. Nilimwombea dua, nakwambia ni ukweli, nilimwombea dua. After 2 weeks nimepita pale nakuta till now hana mkaa mpaka leo, 2009 mpaka leo. Sikuachi mwanangu, sikuachi. Na mimi nataka kuambia Watanzania, ukimuona mtu anakuonea na kudhulumu, mpige dua, mwambie Allah kanionea huyu, huyu kanionea, shughulika naye. Nyie mnaonea huruma. Dawa ya mtu muovu, jeuri, kiburi, dua. Mpige alamtara 73, muondoe aondoke kama Abraha. Nyie mnacheza na miji dhalim.
Usimchokoze katika, akiingia katika anga ukamgundua, mpige dua, usipate tabu. Waislamu, swali rakaa mbili, na Allah ameshasema ud'uni astajib lakum. Ameweka ofa MB mpaka dunia inakwisha. Ameweka MB, ud'uni. Nyie mnaonea huruma hawa? Mnaonea huruma? Mtu anajivuna kwa sababu yeye ana nguvu, kwa sababu yeye jambazi, kwa sababu yeye mkabaji, kwa sababu yeye teja, kwa sababu yeye ana madaraka. Usipate tabu, omba dua, waondoeni au waondoke. Mungu nakuomba madhalimu wote waondoke. Mungu nakuomba madhalimu wote waondoe. Nakuomba madhalimu wanaonea watu haki zao, Allah waangalie, waangamize Allah. Hilo la pili. La tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili lipo, walam yamna'u zakata amwalihim, ikiwa wafanyabiashara wataacha kutoa zaka wakati wamefikia viwango, illa muni'u alqatara minas samaa, watanyimwa mvua kutoka mbinguni. Walaula albahaim, kama si ya wanyama, mbuzi, kondoo, nyani, nguruwe na wanyama wengine, lam yumtaru, wasingepata. Ndio maana mvua inakuja hapa Dar es Salaam, hatuko salama. Ni sababu ya nyani, sababu ya kuku. Sisi mvua haituhusu. Dhambi ya nne, walam yanqudhu ahda Allah wa ahda rasuli, ikiwa watu watavunja ahadi ya Allah na ahadi ya mtume wake, illa sallallahu alayhim aduwwan min ghairihim, Allah atamleta adui kutoka kwingine. Fa akhadhu ba'da ma fi aydihim, watawanyang'anya hata mali zao. Hii Waislamu mnayo, mnanyang'anywa mali zenu. Utakimbilia wapi? Utamlalamikia nani? Elekea mbinguni. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, wameonewa, wamedhulumiwa, wamepigwa, wamefanyiwa jambo baya, fa inni qarib, mimi nipo karibu nao, ujibu da'wata da'i, ninaitikia dua ya muombaji, idha da'ani, ombeni. Allah ameweka ofa. Hili lipo. Watu wamevunja ahadi ya Allah. Waislamu mnajua hamswali manyumbani mwenu? Waislamu hamswali, mnakwenda kwenye harusi zenu hamswali, na tunapokwenda kwenye maulidi wengine huwa hatuswali. Katika shule za Kiislamu kuna watoto hawasali, na kuna waalimu hawasali, na kuna viongozi wa taasisi za Kiislamu hamswali. Hii tumevunja ahadi ya Allah. La mwisho, Mtume akasema wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah, ikiwa viongozi wao hawatahukumu kwa kutumia sheria ya Allah, wayatakhayyaru mimma anzala Allah, na wakachagua sheria ambayo ameteremsha Allah, illa ja'ala Allahu ba'sa bainahum, Allah ataweka uadui wao kwa wao, watapigana. Rawahu al-Hakim hadithi 2623, wa Tabarani fi Mu'jam al-Awsat hadithi 4671, wa Musnad al-Shamiyin hadithi 1558, والبيهقي في الشعب الإيمان حديث 3314، وابن ماجه حديث 4019، والطبراني في معجم الكبير حديث 13619، وأبو نعيم في الحلية حديث 333. Ndugu zangu katika imani, haya yote yapo. Raha hamna duniani. Watu hawaoni raha kuishi. Watu wamekosa raha. Hakuna raha. Sababu kuna mtu kakuonea, kuna mtu kakuchukulia mali yako, kakunyang'anya kwa jeuri yake, kachukua mali yako. Mwingine umemkuta anakunyang'anya kisoswadu. Nyie bodaboda, nyinyi bodaboda, wengine bodaboda ni washikaji wangu nawajua. Acheni hizi kiswaswadu. Mtu anazungumza na kiswaswadu. Mwaka jana juzi ilikuwa inaitwa kitochi, hivi sasa kiswaswadu. I don't know why kiswaswadu. Sawa, kiswaswadu mtu anaongea nacho. Hebu angalia, unaiba hii wewe, hii what is the next? Nini utapata wewe? Watu wa bodaboda mnakaba kwenye bodaboda mifuko ya watu mnaiba. Watu wa bodaboda, bodaboda mnakaba na mnakuwa mmeteremsha kofia mpaka hapa hapa.
Siku moja mwaka jana nakwenda Mombasa saa 11:30 alfajiri, niko Mnazi Mmoja pale. Anakuja mama mmoja, tunapanda katika gari ya Modern Coast. Nimeshika mfuko wangu na chupa ya maji ya afya iko mkononi. Nakwenda Tanga kwenye safari za dawa. Nikitoka hapo nende Mombasa. Amekuja boda boda wawili wawili 11, naangalia saa na nusu. Wamemnyang'anya yule mama mkoba na simu. Wakakimbia Mnazi Mmoja kuelekea Uhuru. I don't know walikwenda wakarudi mjini ama waliingia Kariakoo. Ama walikwenda moja kwa moja mpaka kama unakwenda huko airport. Yule mama amebaki analia, passport hana, tiketi hana, hela hana, simu ya kuwasiliana na ndugu zake angalau kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama hana. Hawa bodaboda, samaki akioza wote wameoza. Bodaboda ambizaneni, wapo ambao wanayafanya namna hii. Najua mtanikuta mtaani, mtamind, usipate tabu. Ukinikuta mtaani mind, wewe ukiona kwamba ninakukera sana, shauri yako. Unaweza kufanya chochote wewe fanya, lakini na wewe ubaki. Lakini tukemee uovu. Nchi haina raha, amani hakuna. Watanzania, niwakumbushe jambo la mwisho. Miaka 10 iliyopita, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Botswana, Demokrasia ya Kongo, Msumbiji, Komoro, Uganda, mpaka Burundi na Kenya, Dar es Salaam ilikuwa ni Dubai. Kariakoo ilikuwa iko hivi hivi. Miaka 10 iliyopita ilikuwa hivi hivi. Wako wapi wale watu? Wamesepa. Nani kawaondoa? Madhambi yetu wenyewe. Miaka 10 ile iliyopita huku nyuma, unawakuta watoto wa Kitanzania Kariakoo, Allah aliyewapa afya, ana mkokoteni umejaa mizigo, anapeleka Takwa ama anapeleka sio magari ya Mombasa, sio magari ya Nairobi, yani wamejiajiri wale watoto. Hivi sasa wamelala. Wakulaumiwa ni nani? Madhambi yetu wenyewe. Tuna madhambi Tanzania, tuna madhambi, tuna mambo mengi tumeyafanya. Tuache madhambi. Sisi ngazi za chini tuache madhambi, ngazi za juu acheni na nyinyi madhambi, ngazi ya katikati tuache madhambi, tulete istighfar, tulete istighfar. Mwishoni Mwenyezi Mungu katika Surat Ghafir anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah. Nyinyi wabongo na viongozi wenu wa nchi, Surat Ghafir, mtakumbuka haya ninayokuambieni. Nakabidhi jukumu langu kwa Allah. Nishasema